Kayoko, mwamuzi wa mchezo huu, yuko tayari kuingiza timu zote mbili uwanjani.
Sasa
Kumbuka huu ni mchezo wa raundi ya 4 au 16 bora kule nyuma. Na ukiangalia vijana wa Fountain Gate wako tayari kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ni Ramadhani Kayoko, mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Sudi Hussein, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Abdallah Bukenga, mwamuzi wa akiba reserve referee ni Said Pambalelo. Kikosi cha Azam majina kwa 90% ni wale wale. Yuko Jephte Bola Kitambala kule mbele kama kiongozi, ni nahodha wa kikosi cha Fountain Gate, na hivi sasa ikitumia uwanja wa nyumbani wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kikosi hicho ambacho kimemtambulisha kocha Fred Felix Minziro, Chukunonye McDonald na Sadiki Saidi Ramadhani ni washambuliaji wawili katika mfumo wa wachezaji watatu watano wawili, yani 3-5-2. Kocha mkuu wa Azam Football Club Florent Ibenge pengine kufanya vizuri kabisa. Kabumbu imeshaanza. Asalamu alaikum, amani iwe nanyi, karibuni sana uwanja wa Azam Complex Chamazi. Nukta saba unayapata matangazo ya moja kwa moja ya mpambano huu. Idi Selemani, Idi Nado, mpira umemchomoka golikipa, ni kona. Fei ameanza kona fupi, Pascal Gaudence Msindo, ni foul. Nafasi nzuri sasa kwa Fountain, cheza Masudi, Aba anaingia, Abah Abel on target, amewekea katika nafasi Jephte Bola Kitambala, Msindo anawekea Idi Selemani, Idi Nado ameshaingia ndani, Idi Nado nyepesi kwa golikipa Msindo, ni mpira mrefu ule. Jephte Bola Kitambala anaificha, anamwekea kwenye nafasi Idi Nado, Nado dangerous attack, Jephte Bola Kitambala! Ni Azam Football Club na ni Jephte Bola Kitambala, assist ya upendo kutoka kwa Idi Selemani Idi Nado. Ni shambulizi kali kabisa, na kwenda napiga gota nafuta kiatu. Hii ni kuthamini ile pasi murua, pasi bomba kweli kweli, pasi asali ambayo amepewa Jefte. Tazama namna Idi Nado alivyofanya, kama anaingia kaifinyia kwa ndani kule. What a strike, Jephte Bola Kitambala
bao kwa Azam FC likifunga mchezaji jezi namba 30 Jefte Kitambala Bola.
aliona lango liko wazi, akamchambua golikipa Machupa, akapigwa chupa moja chali Hoi bin Taban.
Azam FC 1, Fountain Gate 0.
What a score! Jefte scores fantastic goal.
Goal for Azam FC amepewa jezi namba 30 Jefte Kitambala Bola.
Pasi nzuri sana ya Idi Selemani Idi Nado. Ni 1-0. Ni matajiri wa jiji Azam Football Club, home of Azam Football Club.
Azam FC 1, Fountain Gate 0.
Ni pagumu kweli kweli. Amekwenda kuonesha upendo, amekwenda kuonesha thamani. Azam anachukua tena Idi Nado, anaweka pasi kumtafuta Jephte Bola Kitambala, nyepesi kwa golikipa Machupa. Wale wenzake wa top 4 katika ligi kuu msimu uliopita. Tazama nafasi nyingine tena, Abah Abel, Abah Abel, kosa moja bao moja. Wanachokifanya Fountain Gate ni kuchezea shilingi kwenye tundu la msala. Abah Abel anatumia nafasi ambayo ametengenezewa vyema na Zanzibar Finest Faisal Salum, wanaweka kamba ya pili. Azam yupo chini, Habibu Abiola Musa. Tazama namna mambo yalivyoenda. Abah Abel alimchambua vizuri sana, ile ni finish nzuri mno na mguu wa kushoto. Mara nyingi mguu wa kushoto unaitwa mguu wa dhahabu.
Bao kwa Azam FC likifunga mchezaji jezi namba 10 Aba Abel.
Ni bao la pili, Abah Abel, pasi nzuri ya Faisal. Wow, wow, wow.
Azam FC 2.
Gol Msindo anaokea Midi Mao Mkami, pangua goalkeeper Machupa Juma. Idi Nado anamkatia sasa Faisal, goalkeeper ameudaka tena, futa sasa Aba. Abah Abel weka katika nafasi ile, kitaka kupita nao. Brother Faisal off target. Dakika 2 za nyongeza zimeshakamilika na dakika 45 kipindi cha kwanza zinamalizika uwanja Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Kipindi cha kwanza kimemalizika.
Kipindi cha pili kimeshaanza, Azam FC 2 Fountain Gate 0. Kasimu Haruna yote off target. Siakaminko Anaizungusha ile katika nafasi ile na control, lakini offside. Tazama kingoma hicho, wako wachache lakini moto wao unatisha. Ni burudani tu, walete kati. Idi Nado aliweka cross ambayo goalkeeper aliona, Machupa Juma kaenda kaucheza mpira ule. Vinginevyo Jephte Bola Kitambala angeweza kufanya chochote, si ya kufanya chochote. Abdul Razak Salum alipiga chenga ndefu mno. Mokono cheza mpira umemtoka goalkeeper, lakini ameupoza pale. Chilambo acheza kwa Foba, mpira umepigwa mfupi ule, amepiga nje. Mpira mrefu lakini ameuwahi. Weka cross ndani kuna cheza mpira umemtoka goalkeeper, lakini naudaka tena Machupa Juma Kapili. Alobogasti sasa anaingia vizuri kabisa. Anaikata nje. Idi Nado anaigusa kwa Faisal, inamponyoka goalkeeper Kibeku. Ashraf super sub Ashraf Kibeku anakwenda kumalizia na kupiga mshale ule. Risasi inapigwa na watu wanafurahi jukwani. Mabao matatu kwa Azam Football Club. Limepigwa bao maridadi sana na Alobogasti Charles. Idi Nado na akafanya vitu vyake. Feitoto Abdallah.
Bao kwa Azam FC ikifungwa na jezi
Tazama pressing. Walikabiwa juu Fountain Gate. Arbogast akaweka nje vipas. Idi Nado akamsetia Faisal. Akatandika bakora. Second ball. Ashraf Kibeku kamalizia vizuri mno.
Gate 0. Azam FC scored player
What a strike kutoka kwa Zanzibar Finest. Kipa ukamchomoka.
Azam FC 3.
Ilikuwa kazi nyepesi sana kwa Ashraf Kibeku na kuweka 3-0. Bao la tatu kwa Azam Football Club. Fountain Gate alikumbana na Idi Nado. Anajaribu kuweka katika njia, ameshamchomoka goalkeeper. Engo ngumu sana, anairudisha nyuma maridadi sana ile. Mokono sasa Eli taka kuweka kumtafuta Henry David. Wanajaribu kucheza, bado haijaondoka ile. Mokono cheza vizuri Twalib Nur ni kona. Mbili takriban zimeshakatika. Wanajaribu sasa kuondoka Azam Football Club. Faisal, bao la kuimaliza mechi. Alobogast rather. Alobogast Charles Kioba anafunga bao la nne. Kuna nafasi nzuri kabisa, ameingia kipindi cha pili na amekuja kufanya mambo. Tazama mpira ambao ulikuwa kama masihara hivi. Aliingia vizuri Alobogast